Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Kuko bwana mwavi mwalitoka mu village, unaona gisi kuna kwa bajena mingi wanatoka mu village wanasema acha ende angalia ailleurs. Sana sana wanatoka mwa hii province, baenda mwingine province. Kwa watu ya est ya pays, ba mingi mingi walikuwa wanaenda kufasa huko ma carrière za mine. Alors sasa wanaenda kule, normalement mbele ma opportunités zilikuwa zinapatikana, unakutana watu wanaenda, anapata ma opportunités zake kule, anapiga malare, ana changer vie yake. Kidogo ndio walikuwa na changer vie. Bengine walikuwa nakutana ile kupata franga, banaingia sasa mulwazire pombe mingi banamuke. Ndio maana utakutana ba mingi balikuwa na batoto ba nje ya ndoa, na sana sana walikuwa toka kule. Unakutana mtu yuko alikuwa mtoto wake mawalikale, makisangani, sijui mawapi, mamutubimbi kama mawapi mawapi consort. Alors ko un jeune garçon mwenye alitokaka ya akaenda kule kwa aliendaka à part kufanya vya kuchimba na kupata ile franga yake, akakuwa na tamaa ya franga ya trop. Na kana danganya danganya banamuke. Kudanganya banamuke leo anafanya anatungusha ile mafranga juu banakwae. Sasa anatosha ile anapata saksi minerai yake, anaenda anauzisha, anapiga malara, anaweza piga hata ma 10, 20,000, 30,000 dollars. Eh bwana, tapiga fete moya mpaka yote naisha. La yote naisha, naisha, naisha. Anarudia tena crise. Ndio anarudia kushimu. Maana mtaona ule mtu kushimu siku ashakuwa crise. Siku faranga alipata anapotea kwanza. Eh bwana, mara kama alifanyia afya wa watu nini ule fesa akamfanyia vya uliona kule kwa village kwa vya mabulozi bulozi. Kumbe bakaenda bakamfanyia mabitu moja hivi kichwa ikaanza cheza. Kwabo una tellement que bon, limwa limwa eba sasa alikuwa fa danger, mais limwa limwa alikuwa tuma hima franga kwabo. Unaona kwa alitoka ni ku village na tellement que biko naona mwango tuma hima franga, considération ilikuwa kuwa na bana yake ema fulani. Fulani ashakuwa grand mtu niko na lare. Siku moja akaprograma akabambia mimi nakuya, kumbi kichwa tu ingali nacheza. Kurudia ku village anafika kwalifikia kwanza muvile juu afike kunani, kumbi kwanza de alikuya alikuwa male meperiode yake ya crise, hakuna hata franga, mais anakuya jina ku village ja tangulewa na huyu ni boss kwake bien niko na kila kitu. Aha. Anafika muvile na kwao ilikuwa kama kilometre, inaweza hata ma 15 à 20 kilometre. Anakutana kwanza na motare manake akafa ma course kule, kisha anarudia soirée kule ku village. Akamwambia fulani wewe huyu mio uko kwe. Ah, kwanza na ni bien kusema nakukutana. Juu niko napenda niende kupale, mimi napenda niende d'urgence. Kweli sasa tufea oh twende na moto. Ah, kweli sawa. Yule pana kumoto. Sasa pana kumoto ambia nipatie nitembeze. Anapata ule maître anamtembeza. Banaenda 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 mpaka wanafika kule. Kufika maître ana franga. Ah, ula kazana, ah, huyu si mimi namuiua huyu. Ah, hata kama ana franga leo petene kwako atazituma zitamufikia. Sasa hii franga hayafika, lakini franga itafika tu. Hey, ulimwekesha zo. Maître kumbi hakuna. Kutoka pale kwanza akamwambia nipatie kwa nende piga uone ngoya hapa nipige kwa turu na moto juu sasa mimi na bakoto abiko biko msoko acha nibona nibakuti. Yeye ule alienda kule na moto ya watu zungurukana nao. Hayalipa kwanza ile course kutoka mvile mpaka kufika ku village. Yeye anafika hata pale anaenda zungurukana. Kurudia akamrudisha mtu akamwambia tupatane kesho. Toka kwa pale pale kwenye alifikia lomba madeni, mnipatie kwa vitu ndapatana napandana huko kupale juu ilikuwa sasa ni chini ilifo kupanda kilima. Mnipatie ndapandana kupale. Banampatia vitu anapanda kululu. Kufika kule ulu anapana pana vitu anafanya kufanya. Mais sasa watu walikala bien le magharibi walipokea mwingine wanakutana. Huyu kisiko naongeongea huyu haiko tena sérieux. Yashaanza kuongea bila maana, anacheka cheka, hana tena réserve, hana sagesse tena mwenyewe. Unaona ule mtu mshazoea na kuwa mpole au nini, bakasema ici y a un problème mais abakudouter. Encore une fois bakasema bon, mtu anachange kaita alienda kule peut-être isha mchanger na comportement isha changer. Mama yake na mama hayafika usiku mbala mwezi tunatoka hivi kama ndio ilikuwa bulozi. Palisikia bwana anatoka mwenyewe kwa lalamika ashatosha manguo yule. Yule anza kimbia mu village. Banjuza nini banduku si bulozi. Sasa ba mwele village au bakazania se unaona kisi vitu unakuwa mtu alishaenda anapiga hilari yake anarudia bana muloga. Wanaleta pagae. Na kukosa kule mtu tu mama watu wanakuwa singizia mu village. Mbo, bengine siwezi sema sasa wote wanakuwa vile. Peut-être wengine inakuwa ni kweli. Ni mulozi. Bengine wakia kutana ni bongo, mais kama tubasha kusingizia wanasema wewe unakuwa mlozi nini nini. Atokimbilie wapi? Njo walifata fata ule mwana mmoja walikuwa washasingizia kene mlozi. Oh, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe. Njo habari kakia toka sa kule. Na basha torture ule walikuwa shatampiga hata. Mbia fulani ashafika kule. Alifika kule aembo hali yake iko mzuri, alikuwa ashaanza kuwa mgonjwa. Mgonjwa gani? Mpaka sasa mama malaria anakuambia hapana. Kwa sababu anapata matrouble ya kichwa na kama kwa mwae mumbebe kwa hospitali mpime muangalie. Ni kutana yo yo yo. Kweli c'est vrai. Bwana kia mbeba kwa hospitali anakia kutana ndio. Na nishasikia Kama basha kupatia vile vya ulozi juu hivyo upanchi vile ya madawa vikusaidia yake, utaweza tu kule uikalo ikale meme peut-être utakuwa unakuwa sasa unajirétablir kidogo tu unarechuter, unajirétablir kidogo unarechuter. Anjo histoire kule bwana ile ishia sasa leo sie kama alikia hapo na kalikia toka kule me yeye peke yake alijitia mwa situation tamaa pena vya mingi na kujitetea mwa aventure trop ikamkute vie yake na akili. Kwa mwanaume sasa ndio ni nguvu me basi. Mungu atusaidie. Tunamalizia pale histoire yetu, tukutana à la prochaine. Tu aimer, tuji abonner, tu commenter sana na tupartager video batu wa mingi baione. À la prochaine. Peace.